Hata mkimwongezea hawezi kumaliza.
Ni kweli.
Hii kazi ni ndogo sana, kwa sababu hapa unajenga intake, unajenga filter, alafu unapandisha. Wewe unafikiri ukimwongezea ataongeza atamaliza? Sasa tutakuwa tunajidanganya tu. Jana nimekwenda kuna kazi wapi kule Mkinga, huyu huyu kazi bure, ameleta certificate ya ujanja ujanja huyu bwana.
Mkinga mkuu.
Na hapa ndi story hizo hizo, na kila unapokwenda story hizo hizo. Nyinyi ndio mnawalea hawa. Hawa si watu wa kuwalea. Hafanyi, unamfukuza anakwenda zake. Kama anaenda kupigana huko atapigana huko, lakini huu ujinga wa kuongeza ongeza hapana. Nyinyi mnawalea lea, sijui anawagaia vihela. Shida yake ndio hii. Hakuna, na nimepita kila pahala nikisema kwamba msiongezee mkandarasi ambaye amechukua muda mrefu. Kujenga intake hii ni jambo dogo sana. Intake tunajenga miezi 2 ama mwezi mmoja tu. Hatuwezi kushindwa na intake hii. Huyu bwana anahangaika tu. Kutandika bomba kilomita moja unataka miezi 3 kutandika bomba. Lakini mwaka mitatu yote kila siku unajaa maji tu hapa bwana.
Kama hapa hakuna ucheleweshaji wa malipo, mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, tunasimamia mipango kazi wanaoleta wakandarasi. Maana yake kila mkandarasi lazima kwanza atudevelopie chanzo ndio aende kwenye infrastructure nyingine.
Ende kule.
Kwa hiyo alielekeza hayo maelekezo kwamba tuhakikishe wakandarasi wote waanze kudevelop chanzo, wasiende kujenga miundombinu mingine ambayo haina faida kwa wananchi.
Hata Tujipange wenyewe tulete maengineer. Au hamwezi kufanya nyinyi hapa? Engineer mnaweza hamwezi?
Kipo kikundi mkuu kinafanya, hata ile imejengwa na iko kikundi ambacho kiko hapa hapa Korogwe.
Ah, kina mama anaweza, unaona? Confidence nasema kipo kikundi. Tuachane na huyu jamaa bwana, kwa ufupi tu kwa kistaarabu tunakwambia. Tupe hii kazi tumalize, tupige mahesabu. Tunakulipa hela yako, sisi na sisi tunachukua hela yetu tunamaliza hii kazi. Sababu huwezi kumaliza hii kazi bwana.